Katika kusherekea sikukuu ya Christmas na kuukaribisha mwaka mpya 2025, tunaangazia safari ya mafanikio ya sekta ndogo ya nishati ya umeme nchini. Je, wajua kabla ya kupata uhuru mwaka 1964, nchi ilizalisha umeme kwa kutumia mafuta, ambapo kila mkoa ulijitegemea, hapakuwepo na mfumo wa gridi ya taifa. Safari ya mabadiliko, yani Journey of Transformation, ilianza mwaka 1967 kwa ujenzi wa kituo cha uzalishaji umeme cha Hale megawati 21 pamoja na ujenzi wa njia ya umeme kutoka Hale hadi Dar es Salaam, na hivyo kuanza kwa mfumo wa gridi ya taifa. Kutokana na nishati ya umeme kuwa ndio kichocheo cha ukuaji wa uchumi, utekelezaji wa miradi mbalimbali ya umeme iliendelea mwaka 1968 kwa ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme cha Nyumba ya Mungu megawati 8, mwaka 1975 kituo cha Kidatu megawati 204 na ujenzi wa njia ya umeme ya Kidatu Morogoro Dar es Salaam ilijengwa. Kazi iliendelea kwa waheshimiwa marais kupokezana kijiti, ambapo katika awamu tofauti tofauti sekta ndogo ya nishati ya umeme ilizidi kuimarika kwa ujenzi wa vituo vya umeme vya Mtera megawati 80 mwaka 1988 na ujenzi wa njia ya umeme Mtera Iringa Mtera Dodoma, na hivyo kuongeza mtandao wa gridi ya taifa. Vikafuata vituo vya kuzalisha umeme vya New Pangani Falls megawati 68 mwaka 1995. Na katika kuimarisha upatikanaji wa umeme wa uhakika na unaotabirika, serikali ilipanua wigo wa ujenzi wa vituo vya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia vya Songas megawati 189 mwaka 2006, Tegeta Gas Engine megawati 45 mwaka 2009, Ubungo 1 megawati 102 mwaka 2008, Ubungo 2 megawati 129 mwaka 2012 na Ubungo 3 megawati 92.5 mwaka 2012, Kinyerezi 1 megawati 335 mwaka 2023, Kinyerezi 2 megawati 248.2 mwaka 2018. Kazi haikuishia hapo, kwani JNHPP nayo kati ya megawatt 2115 tayari zaidi ya megawatt 1000 zimeingia kwenye gridi ya taifa mwaka 2024 na Rusumo megawatt 26.667, na sasa tuna jumla ya megawatt 3077.96 na kazi inaendelea. Serikali kupitia Wizara ya Nishati imeendelea kuimarisha mfumo wa gridi ya taifa na kuhakikisha nchi nzima inafikiwa na mtandao wa gridi ya taifa na kuimarisha upatikanaji wa umeme nchini, yani ensuring reliable energy. Wizara ya Nishati tunakutakia heri ya Krismasi na mwaka mpya 2025. Nishati, tupo kazini.